Asante, tunaendelea kulingana na mada yetu, visababu ambavyo vinasababisha Muhammad anakataliwa katika umma wa Kikristo. Sababu kingine kinayofuata ni kulingana na mafunzo yake ya Bwana Muhammad. Hebu tazama hadithi hii, inapatikana katika kitabu kinaitwa Alulu Almajani. Hiki hapa kama ushahidi, hadithi nambari 59 na katika Bukhari ni hadithi nambari 329 juzuu ya pili. Inasema hivi, hadithi ya Abu Thari amesema Mtume wa Allah alinijia malaika kutoka kwa Mola wangu akanieleza au akanibashiria kuwa anayekufa katika umma wangu bila kumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi. Nikauliza, hata kama atazini na hata kama ataiba? Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba. Hadithi hii pia inapatikana katika Bukhari, vile nimewambia, hadithi nambari 329 juzuu ya pili. Sasa hebu niambie, hii ndio maana Wakristo tunamkataa Muhammad si mtume, kwa sababu wale watakaye tu kosa kumshirikisha Allah na chochote na kukubali Muhammad ni mtume, hata kama atazini, hata kama ataiba, ataingia peponi. Unaona hatari kubwa kama hiyo? Ni kama Muhammad anawafundisha watu kuvunja amri za Mungu. Maana katika kitabu cha Kutoka 20 ile aya yake ya 14 inasema usizini. Muhammad anaambia hata kama utazini. Ukisoma ile aya yake ya Kutoka 20 aya yake ya 15 inasema ya kwamba usiibe. Muhammad anasema hata kama utaiba. Na hii ndio imechangia umma wa Kiislamu hata kufanya zinaa, hata kuiba mali si ya watu. Unaona ya kwamba wanajua tu brad nakubali Allah na mtume basi na simshirikishi na chochote, anaona ni rahisi. Hiyo ndio inasababisha tunamkataa Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu. Sababu kingine ni hiki, Muhammad anakuwa kama sijui tutasema nini, yaani ni mwalimu lakini aoneshe mfano. Kwa mfano, Waislamu wote dunia nzima wanapokuwa katika sala zao wanaingia msikitini, kitu cha kwanza wanavua viatu, alafu wanapata ile kwa Kiarabu inaitwa udhu ama wanatawadha. Unaona? Sasa tunaongea kwa katika kipengele cha kutoa viatu. Waislamu wote wamewaambia Wakristo, mbona mnaingia kanisani na viatu? Ni mahali patakatifu, ikiwa hata nyumbani kwako huwezi ingia na viatu, hata bedroom inakuwaje kanisani mnaingia na viatu? Wakinukuu kitabu kile cha Kutoka 3:5, na katika Qurani nzima hakuna mahali wanaambiwa wavue viatu wanapoingia msikitini. Lakini Muhammad mwenyewe unakuta katika maisha yake hapa duniani alikuwa anaingia msikitini na viatu katika sala. Ushahidi katika kitabu hiki ya Lulu Almajan, hadithi hii nambari 325, pia inapatikana katika Bukhari hadithi 383 juzuu ya kwanza, ambayo inasema hivi, hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Saidi bin Yazid al-Azdi amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi mtume alisali huku amevaa viatu vyake? Akanijibu ndiyo. Sasa unaona Waislamu, ikiwa kama mwalimu aonesha watu mfano, yeye alikuwa avui viatu, nyinyi mnang'ang'ana kuvaa viatu, tena mnawaambia watu si wa umma wenu, vueni viatu. Wewe unaona mafundisho kama hayo? Hiyo ni visababu vingine ambayo tuweze kumkubali mtume huyu Muhammad ya kwamba ni mtume wa Mungu wa kweli. Sababu kingine ambacho tuweze kukubali Muhammad ni mtume sisi wa Kristo ni kwa sababu ya tabia za Muhammad. Kitendo ambayo Muhammad alifanya kwa manabii wote Waislamu nao wafahamu 120,000, kuanzia wale wakubwa hata wale wadogo, kama wale wakubwa wakina Musa, wakina Daud, wakina Ibrahim, wakina Nuh, hawa wakubwa wote na wale wadogo, vile mnajua nyinyi 120,000, hakuna mmoja alifanya kitendo kama hichi cha Bwana Muhammad. Kitendo gani? Cha kuoa mtoto wa miaka 6, kulingana na hadithi hii ya Bi Aisha mke wake Muhammad, ambaye inasema hivi. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Lulu al-Marjan ukurasa huu wa 484, hadithi nambari 897, na pia inapatikana katika Bukhari hadithi 234 juzuu ya 5. Yaani ushahidi kabisa, bila kuona kwamba namuonea mtume ama nachukia Uislamu. Hapana, mimi nilikwambia anafundisha kwa roho tu safi na si kulazimishi umkatae mtume Unajua unampenda, lakini ni vitu tu ambavyo vinatokana na swali Waislamu nyinyi mwatuuliza sisi Wakristo ya kwamba kwa nini tunamkataa Nabii Muhammad, ya kwamba ni mtume wa kweli kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kama hivi vile tunavyompima na kumchunguza, kama vile maandiko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 aya yake ya 2 tunaambiwa wengi wamekuja ni manabii, lakini tuwachunguze. Na kama vile unavyoona pia kitabu kile cha Mathayo 24 aya yake 24, Bwana Yesu anatuonya kutatokea baada ya kutatokea manabii wa uongo, watafanya miujiza na maajabu kuwapotosha hata yamkini wateule. Unaona vitu kama hivyo. Sasa ndiyo sababu hiki cha kuoa mtoto wa miaka 6. Anasema hivi Bi Aisha, anasema hadithi ya Aisha, amesema Mtume amenioa nikiwa binti wa miaka 6, tukaja Madina. Haya, niambie, mtoto wa miaka 6. Wewe uliona wapi nabii wowote wa Mungu ama mtume wote wa Mungu akioa? Kama iko moja pia mimi nipatieni, hata mnifundishe. Mimi pia napenda kufundisha, ndio maana nasoma vitabu mbalimbali kupata elimu. Nifundisheni na mimi nijue. Hiyo haitaingia akilini. Hebu tuangalie kama ni zama hizi, uende uoe mtoto wa miaka 6, wacha wa miaka 6, hata mtoto chini ya miaka 18. Uone vile mashirika ya kijamii, mashirika ya kutetea watoto, chama cha mawakili, FIDA, wazee wa mtaa wa nyumba kumi, vile watakupeleka mbio. Najua mtakimbilia, mtasema zama zile ilikuwa inaruhusiwa. Hata kama inaruhusiwa kabla ya Muhammad, hata baada yake, kabla tujafika zama hizi, ni nani alioa mtoto wa miaka 6? Utakuta hakuna. Na hii ni vitendo vya Bwana Muhammad alivyokuwa huyu Aisha akiwa na miaka 6. Hata hiyo kijaribu aingia akilini kabisa. Na tendo kama hili ilipokuwa mwaka 2005 nilikuwa Malindi, pwani ya Kenya kule Malindi. Msichana mmoja alikuwa anaitwa Amina, akiwa na miaka 13, akiwa darasa la 8, alianza uhusiano wa kimapenzi na mtu alikuwa na miaka 48, na huyo mtu alikuwa na mke wake na watoto wake watatu, na wote walikuwa na imani moja ya Kiislamu. Lakini wazazi wa yule msichana walikasirika sana, akamwambia soma kwanza mwanangu, bado mdogo, hata katiba ya nchi hii bado unastahili umalize masomo, kisha kama mkubwa ndo mambo hayo baadaye. Tena yule ni mume wa mtu. Unaona, huyo mtoto alikasirika. Mwisho kuliletwa wazee na viongozi wa kidini wakakaa kumsaidia yule mtoto, kumpatia mawaidha. Lakini katika kikao ule msichana alishangaza umma. Yeye alikuwako si Waislamu jujuu, ni Muislamu anafuata mafundisho kwelikweli, tena mafundisho ya vitabu, aelekezwe na mtu. Baada ya kushauriwa, msichana alikaa kimya tuli kama maji yaliyo mtungini, kiwasikiza tu. Baada ya kumaliza akamwambia, mmemaliza? Ndio. Akamwambia, kwanza sikizeni, yule mmesema ni mume wa mtu, maana walimwambia yule ni kama baba yako ama babu yako, miaka 48, alafu wewe na miaka 13, hiyo aingia akilini. Akasema hivi, hata mtume wetu alioa mtoto wa miaka 6, na si yeye ni kiongozi wetu, na yule mume Muislamu na mimi Muislamu, na tunafata vitabu vya dini. Je, kwa nini mwanisumbua mimi sina hatia? Viongozi wa kidini waliduaa. Na swala la wake wengi, msichana huyo akajibu hivi, hata mtume wetu anatuhimiza sisi Waislamu tuwe wake wanne, ingawa hakujua hizo aya na nukuu wapi, lakini kama si wasomi wa vitabu tulijua ananukuu Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 3, Suratul Nisa aya ya 3. Na katika hiyo mtume kuoa mtoto wa miaka 6 kana nukuu hadithi kama hizi ambazo zinapatikana katika Bukhari na kitabu hichi Halulu al-Marjani. Unaona, kulingana na mafundisho haya na tabia ya mtume huyu inachangia hata watoto wadogo wale wasome kwanza, alafu maisha ya kindoa baadaye, wanaanza maisha mapema. Kwa sababu hii ndiyo maana sisi tunakataa Muhammad aezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kingine ambacho kinasababisha huyu Muhammad aezi kukuwa mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu, katika kitabu hichi cha Yeremia maandiko yanasema hivi. Yeremia, nimesema tutasoma vitabu vingi vya Kiislamu, lakini hivi vingine kimoja kitakuwa cha Wakristo. Hebu angalia maandiko yanasema hivi katika Yeremia 10 aya yake ya 10 na nitasoma mpaka ya 11. Na mimi nasoma katika jina la Bwana Yesu, na Paulo ni mtume wake, na mbarikiwa wasikilizaji, na Mungu awape hekima. Inasema hivi: bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa aliye hai, Nitasoma vizuri. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hayawezi kustahimili hasira yake. Yaani huyu ndio Mungu wa kweli. Na ukisoma pia hapa katika Torati, ukisoma hii Torati hapa, unaona Mwenyezi Mungu ananena na Nabii Musa, ikiwa kutatokea nabii, Torati 13 aya yake ya kwanza mpaka ya pili, ambaye anasema kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifate miungu mingine usiyojua, tusiitumikie hiyo. Unaona sasa, Mungu huyu wa Israel anajulikana kwa majina mengi, Bwana wa mabwana au Bwana wa majeshi ama Mungu mtakatifu ama Yehova, majina mengi tu. Muhammad anakuja baadaye anatutoa sisi watu ambao walikuwa wameshajua Mungu wa kweli, maana Muhammad ndiye anakuja baadaye, analeta dini hii, anatutoa kwa Mungu wa kweli, anatupeleka kwa Allah. Sasa unaona shida hiyo. Na mahali ambapo katika Yohana 17:3 ambaye inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Muhammad anatoa jina Mungu wa kweli, anaweka Allah, alafu na Yesu Kristo uliyemtuma anajiweka yeye. Sasa hii ndio inasababisha sisi kuchunguza vitu kama hivyo, Muhammad ataweza kumkubali ni mtume kata kata, tena tunakataa kwa herufi kubwa, in capital letter. Never, hawezi kukua. Anakuta watu washaelimishwa Mungu wa kweli, yeye anatupeleka kwa Allah. Na Allah huyu ukisoma Quran chapa ya 8 ukurasa wa 946 kipengele chake cha 4, alikuwa ni Mungu wa Waarabu makafiri wapagani, ambaye babu yake Muhammad mzee Abdul Muttalib ndiye alikuwa chifu mkuu kiongozi wa ibada hizo kwenye nyumba inaitwa Al-Kaaba, wakiabudu na masanamu 360. Na hiyo wasomi wa Kiislamu wanajua kabisa, isipokuwa Waislamu wadogo wadogo ndio wajui. Huyo ndio Allah. Sasa tunaondolewa kwa Mungu wa kweli, tunapelekwa kwa Allah, ambapo hiyo haiwezi kukua ya kwamba inafaa kweli kweli katika mambo hayo. Hatuwezi kumfata Muhammad kama ni nabii wa kweli. Jambo lingine ambalo tuweze kumfata Nabii Muhammad nabii wa kweli ni hadithi kama hizi zinazopatikana katika vitabu vya Kiislamu. Hadithi gani? Hadithi hii. Yaani Muhammad alikuwa ni mwerevu sana. Alijua Waislamu wa awali wangelisoma Torati ama Biblia na kujua ukweli watahacha, maana watajua yale ndio maandiko ya asili ya Mwenyezi Mungu. Watahacha, watachana naye, watarudi nyuma. Kuna hadithi hapa ambayo inapatikana katika vitabu vya Kiislamu ambapo maswahaba wa Muhammad walimletea Muhammad vitabu vya Torati. Torati ya nani? Ya Musa. Wakamwambia katika hadithi hii ambayo ina kwenye kitabu ambacho kinajulikana kama Nasdid Ahmad, Musnad Ahmad. Muhammad alipopewa zile Torati za Musa alikasirika sana, akakunja uso. Wale maswahaba mmoja akaona kuna hatari, akamsoma Muhammad, akajua Muhammad hakupendezwa. Walipoona hivyo wakasema basi wewe ndio mtume wetu, tuende kwa nani? Muhammad akawaambia, nasikitika, kama Musa angelikuwa yuko hai mungemfuata yeye mkaniacha mimi. Hebu imagine. Na kaa anasisitiza, anasema watu wamfate yeye. Sasa tunashangaa kwa mujibu wa Qurani sura hii ya pili aya 133 na Qurani pia sura ya 3 aya hile ya 84, Waislamu Muhammad huyo huyo anawaambia wanawaamini manabii wote mpaka Musa ametajwa pale. Sasa inakuwaje wakati Torati za Musa zinaletwa, Muhammad anakasirika, anakunja uso, anamchukia Musa? How and why? Kama ni nabii kweli wa Mungu. Maana Wakristo tumefundishwa kusoma kitabu cha Korintho wa kwanza 14 aya yake ya 32, maandiko yanasema na roho ya unabii utii manabii, roho ya unabii utii manabii. Yaani maana yake vipi kwa nyinyi Waislamu msiofahamu lugha hii? Inamaanisha wewe ukiwa nabii na mimi nikiwa nabii, ile roho iko ndani yako na ile roho iko, yani kila mmoja inatii roho nyingi, yani zinatiana, yani zinatii zote. Wewe ukisema kitu na kuheshimu, Na mimi nikisema kitu na kuheshimu, ndio maana yake hivyo. Lakini sitakuwaje ni nabii wa Mungu amchukie nabii mkubwa tena wa nguvu Musa, na yeye mwenyewe hata alijua ni nabii. Wakati wa Musa ilikuwa ni nyuma huko, yeye akaja baadaye akajua ya kwamba alikuwa nabii. Hata akamnena Musa katika sura nyingi sana, hata ya 7:144 akamnena Musa ni nabii kwa Waisraeli. Sasa itakuwaje Torati za Musa hataki? Kwa sababu na hiyo pia ni kigezo. Waislamu wengine wako wanazuia watu kusoma Bible wakisingizia imeharibiwa ama si kitabu cha kweli na ni kitabu cha Paulo ama mambo mengi tu, ili ndo watu wasisome wakapata nuru. Kumbe haikuanza kwao, ilianza na mtume wao Bwana Muhammad. Ndio maana yake hadithi hii nitaisoma, usione ni maneno yangu. Inasema hivi: Abdallah bin Thabit radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Omar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuja kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam na kusema, ewe Burulai, kwa hakika nilipata kwa ndugu yangu kutoka kwa kabila la Quraysh. Kwa hivyo akaniandikia mkusanyiko wa mambo mengi kurasa toka kwa Taurati. Je, nikuonyeshe Abdullah? Abdullah akasema, hapo uso wa Rasul sallallahu alaihi wasallam ulibadilika rangi. Kisha akasema Abdallah bin Thabit kuwa nikisema kumwambia Omar, je, uoni sura hasira ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Umar akafahamu kosa lake kwa haraka, akasema, tumeridhia Allah kuwa ni Mola wetu na Uislamu kuwa ni dini yetu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mjumbe wake. Abdalla akasema, kwa hiyo hasira ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam zikapungua, na akasema, na hapa kwa yule ambaye maisha ya Muhammad yamo mikononi mwake, kama Musa angetokeza baina yetu na angetokeza baina yenu na mkamfuata yeye na kuniacha mimi, mngelipotea. Kwa hakika nyinyi ni sehemu yangu nyumati zilizopita, na mimi ni sehemu yenu katika mitume. Mafanikio yenu yamo katika kunifuata. Hadithi inapatikana katika kitabu kinaitwa Musnad Ahmad. Haya, angalia, kama eti Musa angelitokea wakamfuata wangepotea, wakati yeye mwenyewe anajua Musa ni nabii wa nguvu, alafu anawafunza Waislamu kukataa torati za Musa. Huyu ahezi kuwa nabii wa Mungu hata kidogo. Hiyo inaeleweka namna hiyo. Mambo mengine yasababisha hizi kueleweka ni kama vitu kama hivi. Hadithi hii inapatikana katika Bukhari juzuu ya kwanza hadithi nambari 3. Anayemwelezea Bi Aisha vile alivyopokea wahi na sauti ilitoka kama mlio wa kengele. Na hivyo hivyo pia ukienda katika Bukhari anasema ya kwamba nyimbo na kengele ni kazi ya shetani. Muona mambo kama vile kuna mkorogano na mchanganyiko. Kwanza kengele na nyimbo ni kazi ya shetani. Alafu tena huko anasema mwenyewe mlio, yaani wakati alipokea wahai, hey, ulikuwa unakuja kama mlio wa makengele. Na hadithi hii si yangu, Bukhari juzuu ya kwanza hadithi nambari 3. Haya, niambie mtume huyu. Jambo lingine ni kama hili, unaona tunalipata hapa, unaona tunalipata hapa. Alipotea ni vitabu vya Kiislamu, Panga Mkali huu, Panga Mkali, ukurasa huu wa 25. Alipotea usiku na mchana, hata maswahaba wake wakafikiria kwamba kuna jambo baya limempata ama ametekwa. Lakini baada ya kupatikana, maswahaba wake walishangaa, wakamuuliza, Rasulu, ulikuwa uko wapi? Akakiri mwenyewe alikuwa akitokea upande wa Jabal Hira kule kule ambao Waislamu wanadai kwenda alipokea wahi. Sijui tunaelewana. Kwa mujibu wa kitabu cha Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa ule wa 16 na kitabu pia Wakeze Mtume Wakubwa na Wanaye ukurasa wa 12 na 13, pale pango la Jabal Hira, ambaye tafsiri ya Wakeze Mkubwa Wadogo na Wanawe katika ukurasa wa 13, yeye alikuja akakiri kwa mke wake aliyomtokea ni shetani.
Msomi wa Kikristo huyu Waraka bin Nawfal ndo alibadilisha akasema ni nani? Jibril. Unaona vitu kama hivyo, mkorogano huo. So kwa ufupi, Muhammad tena anakuja anapotea, anatokea upande wa Jabal Hira, anaulizwa maswahaba yake, je, acha nikusomea hadithi hii. Abdullah ibn Masud amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta tukamtafuta majangwa, mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa. Tukalala usiku mbaya wala waliowahi kulala watu. Kupopambazuka tukamuona akija kutoka upande wa Jabali Hira, tukamuuliza, ya Rasulillah, tumekukosa na tumekutafuta wala hukupatikana, tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Mtume akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda kuwasomea Qur'an. Vitu kama hivyo watazamaji, vinagonga vichwa vya habari. Na Muhammad kule kule alipoenda kupokea wahi, huko huko tena alionekana anatokea huko, ameenda kuwasomea majini au mashetani Qur'an. Sasa ndio watu wanashangaa, viumbe hivi viliolaniwa kutoka mbinguni mpaka siku ya malipo, mpaka siku ya kiyama havina msamaha. Ni uhusiano kati ya yeye na hao vipi? Tena anaenda kuwasomea Qur'an. Hiyo inasababisha tunakataa Muhammad kwa asilimia kubwa si mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwisho ni kitabu hiki, Muhammad huyu, unaona ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nyoka ni adui kulingana na Mwanzo 3:14-15. Nyoka amelaaniwa akimwakilisha shetani. Muhammad anakataza watu katika mji wa Madina wakimuona nyoka wasimuue. Hii hadithi inapatikana katika Sahihi Muslim. Haya, niambie, kama si mpinzani wa Mungu, tunatafuta mpinzani wa Mungu mwingine. Katika Mwanzo ngapi? 3:14-15 tunaambiwa tukimuona nyoka tumpige kichwa na yeye tupige kisigino, na Mungu akaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Muona, na amelaniwa kuliko hayawani wote, akiashiria ni Ibilisi. Muhammad anasema ukimuona nyoka usimuue pale Madina, umpe siku 3, anaweza kaa ni Muislamu mwenzenu. Sasa mafundisho kama yako mengi tu, yako mengi, lakini kwa sababu ya wakati tumechukua machache kuwajuza. Hayo ndiyo tunasababisha tunakataa Muhammad si mtume Mwenyezi Mungu, na tunaachia hapo. Ningewahimiza tu muwe wasomi wa vitabu na muwe wa kusikiza. Ukisikia Muislamu anasema kitu msikize kwa makini, akitoa aya fatilizia hiyo aya kwa makini. Na nyinyi pia Waislamu, ukisikia masheikh wanasema kitu fatilizia, someni vitabu vyenu tu, na mwishowe tutaipata haki, si kwa kulazimishwa, bali kwa ukweli. Kwa hivyo mnapoona Wakristo wanakataa Muhammad si mtume, wana visababu vingi kama hivi, ndo mojawapo ambayo tunamkataa Muhammad si mtume. Sante, tumemaliza kwa vizuri. Nawakaribisha upende video hii, share na mwenzako ili ujumbe ufikie wengi. Pia tungependa maoni yenu, tungependa pia kutuombea, hata tungependa pia hata kama ni support kwa njia ya hela, tuendelee kuweka video kwa wingi, maana kuna wakati tunaenda huku na huku, na pia kuna wakati hata tunalipia umeme, kuna vyombo vinaharibika, kuna huyu mwenye kamera pia anahitaji mahitaji. Kwa hiyo napenda kusupport hapo, ulazimishwi. Penda kusupport kazi ya Mungu, wewe support tu na Mungu atakubariki. Asante. Tulianza na maombi, tumalize na maombi. Mungu, katika jina la Bwana Yesu, pokea utukufu na sifa. Asante, wewe ndio Mungu. Haya tumeyanena, wacha wasikilizaji na watazamaji wayachuje na waamue wenyewe, kama vile uliweka demokrasia wazi, bila pupa na bila chuki, waamue na zaidi uandae katika ufalme utakayekuja nao wakati wa hukumu. Na wacha mapenzi yako yatendeke. Tunaomba kwa imani kwa jina tukufu la Kristo aliye Bwana na mwembezi wetu. Amen. Asante.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.